Za kitaifa. Watu 14 akiwemo raia wa China aliyefahamika kwa jina la Meng Junping wanahofiwa kupoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi katika mgodi wa dhahabu wa RZ uliopo katika kata ya Nyarugusu mkoani Geita walipokuwa wakifanya uchimbaji wa madini. Taarifa ya Valence Robert inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na Channel 10 wakati zoezi la uokoaji likiendelea, baadhi ya wasimamizi wa mgodi huo wamedai kuwa tukio hilo limetokea alfajiri ya leo majira ya saa 11 asubuhi.
Jumanne saa 11 alfajiri ya leo hii, wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa na walinzi ambao walikuwa kuniita kuniamsha kwamba duara limekunja, yaani duara linataka kuondoka. Nilikimbia haraka sana kuja kuangalia. Nilipofika hapa kweli nilikuta duara limebreak.
Kuwa na usalama, ndio maana watu wa madini walikuwa wakifika hapa na kukagua, ambao ndio wataalamu wa madini. Ingekuwa una usalama, ungekuwa ushatoa tayari nini taarifa. Na kitu kuanguka mgodi, hizi ni accidents za migodi zinatokea kila sehemu. Ilianguka Chwaka, ilianguka pale Lukonge, ilianguka kule Bariki. Kwa hiyo kitu kama hiyo inatokea hasa kutokana na historia ya sehemu yenyewe.
Mapema sana asubuhi, baada ya kuanza na mashine moja tukaona haitoshi, tukaongeza excavator nyingine, baadaye tukaongeza doza. Kama unavyoona mashine zimekuwa nyingi na watu wamekuja kwa kutosha, kwa hiyo tunaendelea kuhangaika. Baada ya muda mfupi.
Kaimu kamishna wa madini kanda Ziwa Yahaya Samamba ameelezea uchimbaji ulikuwa ukifanywa na mwekezaji raia wa China, ambapo amezungumzia kinachoaminika kuwa chanzo cha maafa hayo.
Kilichosababisha ni kwamba historia inaonyesha hapo kuna uchimbaji enzi za ukoloni. Wakoloni wa Jerumani walichimba hapo. Kwa hiyo kule chini kuna mashimo tunaziita voids kwa kitaalamu. Kwa hiyo hawa wenzetu walipofika hapo, walipoanza kuchimba, kimsingi walikuwa wanafuata mule ambapo wakoloni walichimba. Lakini kikubwa kabisa kilichosababisha ajali ni ile sehemu ya mdomo kuingilia chini ya shimo umecollapse.
Na kusimamia hawa wageni wanaokuja kwamba wanakuja kusaidia, wawaelekeze cha kufanya, lakini vile vile na wale wazawa wanaoingia mikataba na wageni wawaelekeze nini wakifanya, sio wafanye shughuli kama zile ambazo wamekuwa wakizifanya wao. Hapa hawa wageni inaonekana wanafanya shughuli ambazo ziko chini hata ya zile mwananchi amekuwa akizifanya.
Ulinzi umeimarishwa, tuseme tu watu walikuwa wengi wakijaribu kusaidia katika uokoaji, lakini tulijaribu kufanikiwa kuwatoa walao pembeni ili wale waokoaji wapate nafasi ya kufanya kazi yao. Lakini ulinzi umeimarishwa, askari wako timamu na hakuna matatizo yoyote yanayoendelea, bado tunaendelea.
Kwenda kuokoa bado ukakuta kwamba unawaangamiza wale waokoaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza baada ya kufika kwenye eneo husika, tunaangalia usalama wa lile eneo kama ni salama kwa kufanyia kazi ili kuepusha madhara zaidi. Kwa hiyo baada ya kuangalia eneo lile, na bahati nzuri tumekuta migodi jana ameshaleta zile mashine, basi tukaanzia hapo kusafisha eneo kwa juu, kutoa udongo na ndio kazi ya kuchimba unavyoiona.
Rajab Chwaya, Channel 10.